Msikilizaji wa Furahia Mahusiano, nataka tuzungumzie jambo moja hivi amazing. Hivi umewahi kumkataa mtu lakini kumbe moyoni bado unampenda? Umemkataa, ameenda zake, lakini moyoni bado unamfeel. Sasa kama umewahi kukutana na situation kama hii au pengine ndio unapitia situation hii, usijali. Ninataka nikuambie mambo ambayo unatakiwa kufanya. Kesi hii of course inawahusu sana sana wadada na wanaume wachache. Unafahamiana na kijana au binti fulani, aidha kwa mwonekano wake au kwa tabia zake au natural tu, unajikuta moyo wako unamwangukia, unamzimia kabisa. Yaani mtu hawezi kuambia kitu, si kila mtu unampenda kweli kweli. Lakini cha ajabu, anakufuata, anakuambia angependa kuwa na wewe, amesha kuapproach, ila wewe unaona kama mapema mno, au kwa sababu zako tu ambazo unazijua mwenyewe, pengine unaona na inawezekana sababu hazina mashiko, unamkataa, ila moyoni unajua unampenda. Anajaribu mara ya pili, unamkataa tena, na yeye anaona isiwe kesi, anaendelea na maisha yake, anatafuta mtu mwingine, hivyo maisha using'ang'anize sana. Au pengine watu mlikuwa kwenye mahusiano, inafika wakati mmegombana na mpenzi wako, ukaamua bwana tuachane, mimi nimechoka, siwezi kuendelea, fed up. Ukamzimia na simu na mbloku na kila kitu, hutaki kuwasiliana naye kabisa. Sasa yule mtu umemfanyia yote, anaamua kufanya juhudi za kurudiana na wewe, anakubembeleza lakini unagoma. Cha ajabu zaidi, pamoja na kwamba unakaza sana, unamkatalia hivi na hivi, wengine unamdanganya hata kama una mtu mwingine, lakini yeye pamoja na juhudi zake zote, wewe unampenda ila unamkataa. Ndio situation naizungumzia. Wengine wanaweza akaenda mbali zaidi na kumwambia ex wake, sasa hivi bwana, usiendelee kunisumbua, usiendelee kunitafuta, tafadhali niache. Mimi nina mtu mwingine, nimeanza mahusiano mapya. Lakini uhalisia sio kweli, hujaanza na mtu, na ndani ya moyo wako una maumivu na bado unampenda. Ile tu kuna kitu kimekufanya umkatae, yani kuna kitu ni kama vile unataka upate break fulani, upate pumziko fulani, kwamba bwana tupeane likizo, lakini unashindwa kusema. Sasa kwa sababu kametokea ka issue fulani hivi, ndio wako unashikia bango. Kwa hiyo ninazungumzia situation mbili. Kuna huyu ambaye ndio kwanza anakuwa approach mtu unamkataa lakini unampenda, na situation ya pili lakini inayofanana ni kwamba ulikuwa kwenye mahusiano lakini mmeachana kwa sababu fulani fulani, mwenzio anakubembeleza, unampenda lakini unaendelea kumkataa. Sasa mziki unakuja hapa, muhusika ameshakata tamaa ya kukutafuta kabisa, na kimsingi anafikiria kupata mtu mwingine, na wewe unashindwa kumwambia ukweli kwamba umekubali, au unashindwa kumwambia ukweli kwamba umemsamehe, au unashindwa kumwambia ukweli kwamba kiukweli pamoja kwamba tumegombana, mimi bado nakupenda, I still love you, I still feel you. Sasa nakushauri ufanye jambo moja. Uhuru wa kweli unakuja kwa kusema ukweli. Mtumie ujumbe, mwambie ukweli tu kwamba ndugu yangu, mimi nakupenda na sielewi kwa nini nakukataa, lakini ni vile tu kiburi nini, lakini naomba unisamehe, I still love you, ninakupenda, naomba haya yaishe hapa. Kama ndio alikuwa anakubembeleza, kama ndio amekuja alikuwa anakuapproach, afu wewe ukawa unamkataa wakati unampenda na unaona ameacha, mtext, kwani kitu gani? Hakuna aibu kwenye kusema ukweli wa moyo wako, au mpigie simu. Unaweza ukachelewa akapata mtu mwingine, ukabaki unajuta tu. Unasikia? Au anapita kazini kwako, nyumbani kwako, ongea naye, muonyeshe ishara kwamba huyu unahitaji kuwa naye, unahitaji kumpa nafasi, mpe mpenyo wa kusema tena basi. Fuatilia, hata kuna somo fulani nilizungumzia jinsi ya kurudiana na ex wako kama bado unampenda, nilisha post hilo. Kwa hiyo kumbuka msemo wa wahenga unasema hivi, mtaka cha uvunguni sharti ainame. Sasa mimi sisemi neno la wahenga na kuambia hivi, ukitaka cha uvunguni inua kitanda. Usiwaze mtu atakuonaje, watu watakuonaje. Cha msingi tendea haki kilichopo moyoni mwako. Mchezo umeisha.